Is where this meeting is happening.
Watu watatu zaidi wamefariki na kufikisha idadi ya vifo hadi 13 ya walioangamia kwenye ajali ya Jumatano jioni iliyotokea katika daraja la Iguhu kwenye barabara kuu ya Chavakali, Kisumu. Lori la mafuta lilipoteza mwelekeo kabla ya kugongana ana kwa ana na matatu mbili, huku watu 10 wakipoteza maisha yao papo hapo. Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa aliwatembelea manusura katika hospitali ya Kakamega Level 5 ambapo aliitaka Wizara ya Uchukuzi kuweka hatua zaidi za usalama barabarani kuzuia ajali za aina hiyo. Inadaiwa lori hilo lilikuwa katika hali nzuri.
That lost control while traveling from Kisumu to Kakamega, and it rammed into those two vehicles. I'm also meant to understand that this truck had worn out tires, so basically it was unroadworthy. And this is the time that we need to call upon the Ministry of Transport to instill the road safety measures. I'm also meant to understand that the two Nissans that we are carrying passengers, we are also overspeeding. So it's the highest time that we have our speed limiters being introduced, reintroduced, so that we can be proactive and take care of the safety of our people. It's also the highest time that the roadblocks which had been removed from the roads be reintroduced so that at least we have regular checks on the vehicles which are unroadworthy, and that will go a long way to prevent such a calamities.
Visa vya watoto kulazwa hospitalini na kufariki kutokana na